Jijini Dar es Salaam, polisi wanaendelea na msako mkali kuwatafuta watu waliohusika na shambulio katika kituo cha polisi cha Ukonga Stakishari jijini Dar es Salaam. Katika tukio hilo watu 7 waliuawa wakiwemo askari 4 huku wengine wakijeruhiwa. Mkuu wa jeshi la polisi Ernest Mangu amesema kazi inaendelea ya kuwasaka. Gilbert Johannes anafafanua zaidi.
Ni tukio lililoshtua umma wa wakazi wa Dar es Salaam. Hapa msafara wa Inspekta Jenerali Ernest Mangu ukifika kituo cha Stakishari kuona uhalifu uliotokea. Kuna viashiria vya aina mbalimbali kuonyesha wahalifu hao walivyotumia nguvu kukatisha maisha ya waliokuwepo hapa, kisha wakatoweka na kiasi cha silaha kisichojulikana. Na sasa polisi wanaeleza mazingira ya majibizano ya risasi baina ya majambazi na polisi waliokuwa zamu hapa kituoni.
Majambazi hao walikuja kama raia wa kawaida wanaohitaji huduma, na wakati wamekaribia hapa kituoni wanataka kuingia, kwa kawaida wanasimamishwa na kuulizwa usiku na kuulizwa shida yako nini. Sasa walipoulizwa hapo hapo wakaamua kuwashambulia askari aliyekuwa anauliza na yule aliyekuwa amekaa pembeni.
Inaelezwa kuwa majambazi hao walitumia bodaboda kufanikisha uvamizi wa kituo hicho. Tukio hili ambalo si la kwanza linapelekea jeshi la polisi kuahidi kuwatia hatiani kwa wale wote waliotekeleza uvamizi huo.
Kuna silaha zimeporwa, miongoni mwa hizo silaha ni zile ambazo walikuwa nazo askari waliokuwa na ulinzi hapa na zile ambazo zilikuwa pale chumba cha mashtaka. Uchunguzi unaendelea ili tuweze kuestablish silaha kiasi gani zimeporwa, na tutaendelea kuwapa taarifa. Tukio hili ni la kusikitisha, halikubaliki na lazima tuchukue kila hatua kuwapata hawa waliohusika.
Baba mzazi wa askari aliyekuwepo Lindo katika kituo hicho anajitokeza na kueleza namna alivyopigiwa simu na mwanaye.
Binti yangu alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa katika lindo. Walikuwa watano, wenzake wanne wakafariki. Saa 5 usiku alinipigia simu kwamba baba, tumevamiwa na majambazi na wenzangu wote wamekufa, nimebaki mimi. Akawa anaongea huku analia. Kuna mwenzake ambaye alifariki alimwambia, Tumaini, vua shati, vua shati. Wakati anajitahidi kuvua shati, vishikizo akawa anashindwa kwa ajili ya kupaniki. Baadaye akavuta kwa nguvu likachanika, basi akaingia kwenye benchi chini.
Wakazi wanaozunguka kituo hiki wanaeleza ni namna gani walivyokuwa na hofu ya kutoka kuwasaidia polisi hao waliouawa.
Imechukua muda kama nusu saa nzima, na ilikuwa yani ni vishindo vikubwa, risasi kweli kweli, yani jinsi zilivyokuwa zinapiga. Naona mpaka nyingine imegonga hapo nyuma hapo kwenye nyumba yetu hiyo. Hatukuweza kutoka nje kwa muda ule, yani tulibaki tumejifungia ndani.
Mwenye ndani alikaa ndani, aliyekuwa nje aliendelea kukaa nje. Kwa hiyo tukasikia ile hali iliendelea, majibishano majibishano, tukasikia hali inafifia. Huku njia panda Segerea, kama ukielekea njia panda Segerea, milio bado ikawa inaenda kunapiga. Tulipoona milio imekata kabisa, ikabidi watu tukusanyike kwanza, nini nini.
Ujambazi uweza kutendeka usiku wa kuamkia leo. Vituo vya polisi vinazidi kulengwa siku hadi siku, ikiwa ni wiki moja tu haijamalizika, kituo kimoja huko Bunju kiliweza kuchomwa moto. Hali hii inatupeleka wapi? Inamaanisha nini? Gilbert Johannes, Azam TV, Dar es Salaam.